Kuna mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza.
There's a lot we studied. Go through the past lessons.
Mada yangu kuu ya Bible Conference hii
The key aim of the Bible Conference
ni kuangalia tabia ya Mwenyezi Mungu,
is to look at the character of the Lord.
na tutakuja kuangalia jinsi ambavyo tulisoma jana.
Is going through what we studied.
Tunapozungumzia Mwenyezi Mungu,
When you're talking about the Lord,
sio kana kwamba tunaingia shule ya theolojia
not that we're entering into a theological
kuingia kupata ufahamu wa kuingia katika hali ya marumbano ama debate,
we are not entering into a debate,
lakini ni hali ya kutafuta kumjua alivyo,
but it's only that we want to study
ndiposa nami nitamani kuwa jinsi alivyo.
what the Lord expects of us.
Mm.
Biblia inaposema kwamba mtazame Mungu wako,
We should look at the Lord.
anasema mtazame, ndiposa unapomtazama uwe kama yeye.
The Bible says that we look at the Lord so we become like him.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 3:18.
Second
Kitabu cha Wakorintho wa pili
Corinthians 3
mlango wa 3:18.
3:18. Second Corinthians.
Sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
Lakini sisi sote Kidogo tu, yaani ukichukua utukufu wake Bwana uweke kama kioo, kioo na kiweka nyuma yako,
If you look at the glory of the Lord, put it as a mirror before us.
Mbele.
kioo na kiweka wapi?
Where do you put a
Mbele.
Kioo na kiweka
Mbele.
before us?
mbele yako. Kweli?
Yeah.
Unapochukua kioo unakiweka, alafu unawekea mwingine ajiangalie.
No.
Do you take a mirror and give it to another person to look at yourself? No.
Mm.
Ndio kioo kikunufaishe, unakiweka mbele yako na kitazama.
Yeah. You put the mirror before the so you see how you look.
Mm.
Si ni kweli?
Yeah.
Mm.
Ndiposa unayemuona ndani ya kioo
So that when you look at the mirror,
akusaidia kujua ni wapi narekebisha.
Mm.
then it helps you to see where to correct.
Si ni kweli?
Yeah.
Mm.
Maandiko yanasema kwamba unaweka utukufu wa Mwenyezi Mungu mbele yako.
The Bible says that we put the word of God before us.
Ndiposa sababu yake ni gani?
For which reason do we put a mirror before them?
Malizia kifungu.
Toka utukufu hata utukufu,
Ndiposa kutoka kwa utukufu hadi utukufu,
kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
kama jinsi ambavyo utukufu wa Bwana unatoka kwenye Roho. Endelea.
Let's continue with the verse, the book 3:18.
Tuishie hapo.
Imeisha hivyo tu. Hebu anza vizuri, labda kuna neno ambalo ulikosea pale.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
Hilo ndilo neno ambalo tuliweza kosa kulisoma. Ndiposa tuweze kugeuzwa katika nini? Utukufu huo.
Oh.
Utukufu wa Bwana.
Mm.
Tunaelewana mpaka pale? Kwamba unapoweka utukufu wa Mwenyezi Mungu katika Biblia,
That when you look at the glory of God in the Bible,
utukufu ni tabia yake.
the glory as it is his character.
Kwa sababu unapokumbuka Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu nionyeshe uso wako,
When Moses told God he wants to see,
kile ambacho Mwenyezi Mungu alitangaza ni tabia yake.
Mm.
when what God portrays was his character.
Kwa hivyo unapoweka utukufu wa Mwenyezi Mungu mbele yako,
When you put the glory of God before us,
tunaambiwa kwamba tunabadilishwa katika utukufu huo.
we are changed from through that glory from one glory to another.
Sasa ningelipenda tuwe watu ambao tunatafakari kidogo.
We should
Ikiwa utukufu wa Mungu wako ni kama wa ng'ombe,
of God.
hivyo ndivyo umelisikia. Ikiwa utukufu wa Mungu wako ni kama wa ng'ombe,
If your glory is like an animal, a cow,
Mm.
huyo Mungu ambaye wewe utabadilishwa kuwa kama nini?
Kama ng'ombe.
Kama ng'ombe.
you'll be changed to be like a cow. That's what you do.
Si ni kweli? Tunaelewana mpaka pale?
Mm.
Kwa hivyo inamaanisha unapomtazama Mwenyezi Mungu
It means that when you're looking at the Lord,
Mm.
unabadilishwa kuwa kama kile unachokitazama.
we are changed to be like what we are seeing.
Yeah.
Tunaelewana mpaka pale?
Mm.
Hiyo ndio sababu kuu ya kuweza kuwa makini na kujiuliza, namtazama Mwenyezi Mungu katika njia gani?
That's the reason why if you look at God, how do you see him?
Yeah.
Yeah.
Ningelipenda kabla hatujaenda mbali
Before we go proceed,
niwaletee mada hii katika chanzo chake.
Mm.
the key thing will be brought in the
Na chanzo cha mada hii ni kwenye kitabu cha Ufunuo 12.
The key of this topic is
Ufunuo 12 mstari wa 3.
Revelation 12:3.
Ufunuo 12 mstari wa 3. Inasemaje?
12:13. Mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Sasa hiyo ndiyo pointi ya kwanza, kwamba tunapotazama njozi hii ya unabii,
When you look at the vision,
Yohana anaona joka akianguka kutoka mbinguni.
John sees the dragon fall from heaven.
Joka anapoanguka haanguki peke yake.
The dragon didn't come from heaven.
Anaanguka na theluji moja ya nini?
He came with a third of
A third kwa kizungu yangu. Sasa tafsiri kwa Kiswahili chenu. A third of the angels. Alipoanguka na wao, tunaambiwa kwamba alitumia nini kuwavuta chini?
Mkia wake.
What did the dragon use?
Soma maandiko pale.
They say the tail.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Kwa hivyo alitumia nini kuwaokota?
Mkia.
Mkia.
Mkia, sawa sawa. Sasa swali la kwanza ambayo unafaa tujiulize, kwa nini unabii unatumia mkia na inatupatia mkia maana yake ni gani?
Why does the Bible use tail?
Isaya mtumishi.
Prophetic.
Isaya 9:15.
Isaiah 9:15.
Nasemaje?
9:15 kitabu cha Isaya. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa. Na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Nabii anayefundisha uongo anapatikana wapi?
Mkia.
Kwa hivyo mkia unapoutazama unaashiria nini? Uongo. Sawa sawa.
The tail is
Kwa hivyo shetani ambao ni joka aliangusha a third of the angels kutoka mbinguni
A third of the angel from heaven
kupitia uongo.
Yes.
Tunaelewana mpaka pale?
together.
Kwa hivyo tunapoanza kuzungumzia mada hii, mada hii tunaanza kuitafuta
When you're getting the thing
kutoka katika anguko la malaika mbinguni,
when the angels fell from heaven.
ambapo malaika waliangushwa
The angels were thrown from heaven
kwa kutumia udanganyifu.
through lies.
Sasa mpaka pale ningelipenda tuweke hiyo point kwenye mawazo.
We should put that point back in our mind.
Swala la pili baada ya hapo, udanganyifu kuhusu kitu gani?
The second question, why lies? Lying.
Mnaelewa?
Why did you lie?
Ndiyo ni udanganyifu, lakini kuhusu nini? Tunaelewana? Kwa hivyo unapoenda kwenye kitabu cha Ufunuo 12 hicho hicho mstari wa 7
Revelation 12, 7.
inasema kwamba na kukakuwa na vita wapi?
There was war in heaven.
Mbinguni. Kwa hivyo unaposikia lugha hiyo ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, basi vita hivi lazima vinahusu udanganyifu fulani.
There was war in heaven because of some lies. The war began in heaven because of some lies.
Na unapozungumzia kulikuwa na vita mbinguni,
When you speak that there was war in heaven,
ningelipenda niwaulize swali.
there's a question that is coming.
Panapo vita kuna amani au la?
Where there is war, is there peace?
Hamna.
Panapo vita kuna amani au la?
La.
Kwa hivyo mahali popote kuna vita hakuna amani.
Where there is war, peace.
Si ni kweli? Kumaanisha hivi, wakati kulikuwa na vita mbinguni,
It means war in heaven,
hapo hapo kukakosekana amani mbinguni.
there was no peace in heaven.
Tunaelewana?
Yes.
Are we together?
Tunaelewana mpaka pale? Mahali ambapo kuna vita kuna jambo la pili ambalo linakosekana.
There is war, there's something.
Wakati ambapo sehemu mbili zinapigana, kunao kitu ambacho tunaita kuaminiana?
Hamna.
Hakuna.
Do we come together?
Tunaelewana mpaka pale? Kwa hivyo wakati kuna vita hakuna peace.
No No peace when there is war.
Na hakuna trust.
No trust.
Kwa sababu hawaaminiani ndiposa kuna nini?
They do not trust.
Vita.
Kuna vita.
That's why there's
Sasa ningelipenda tujiulize swali.
another question.
Je, kulipokuwa na vita mbinguni, je, inawezekana kulikuwa na issue ya kuaminiana au la?
Why there was war in heaven? Is it possible that there was a reason of people never trusted each other?
Was there a question of trust?
Was there
Psalms 119 verse 165.
Zaburi.
Inasemaje? Wanaposoma katika mafunzo yaliyopita tulisema kwamba Waisraeli
In the past we learned about the Israelites
walimkana Kristo
rejected the Lord
kwa sababu tabia ya Kristo iliwakera.
because the character of God.
Mnakumbuka hiyo somo?
Do you remember
Tukasema kwamba sababu kuu Waisraeli walimsulubisha Kristo
the reason why they crucified Jesus?
ni kwa sababu kwenye akili yao Masia waliomngojea
The Christ they were waiting for
alikuwa Masia tofauti aliyekuja.
was a different Jesus that they
Wakasema, "Do away with this man.
said,
Tupatie nani?
Baraba.
Baraba."
give us and they Jesus.
Si ni kweli?
Yeah.
Soma kitabu cha Zaburi 109 mstari huo wa 165. Nasemaje, mtumishi?
Nasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Mahali ambapo kumejaa amani, watu hawa wanao amani wanapenda kitu gani?
Sheria ya Mungu.
Sheria. Koma pale, usitoke na usikae. Mahali ambapo kuna amani, sio kwamba watu hao wanapenda sheria ya nani?
Ya Mungu.
Where there's peace, there's that love of the Lord.
Kulingana na kifungu hicho, si ni kweli?
Yes.
This verse.
Tukasema wakati kuna vita
Where there's war,
hakuna amani, si ni kweli? Kwa hivyo kulipokuwa na vita mbinguni, ni nini ambacho walikuwa hawakitaki?
there was war in heaven.
Sheria ya Mungu.
Didn't they want?
Kwa hivyo kulikuwa na shida na sheria ya nani?
Ya Mungu.
The problem with the law.
Ya Mwenyezi Mungu, sawa sawa.
Yeah.
Ndiposa ikawasababisha wakakosa amani.
It caused them to lack peace in heaven.
Malizia kifungu, mtumishi, sasa.
That was
Wala hawana la kuwakwaza.
Na wala hawana na nini?
Ya kwanza.
Kwa hivyo wakati ambapo kulikuwa na vita, walikuwa wamekwazwa.
when there was war in heaven, they had a problem. They were offended.
They were offended with something. That's the point, Janet.
Yeah.
They were offended by something.
They were offended by something.
Ilikuwa nini?
They loved God.
Sheria ya Mungu.
Sheria ya nani?
They loved God.
Sheria ya Mungu.
Kwa sababu wakati ambapo mtu anapenda sheria anajawa na nini?
When one loves the law,
Amani na mkwaza.
Na hakuna kitu nafanya kitu gani? Lakini ikiwa kuna vikwazo,
where there are problems,
basi vikwazo hivyo vimekuwa pale kwa sababu wamefanya kitu gani?
the problems come because they are
Wamekwazwa na nini?
Sheria.
offended by the law.
Na sheria ya Mwenyezi Mungu. Lakini kabla tujaenda mpaka pale,
We are still moving in the verse.
ningelipenda niwapatie misingi iliyoanza kujidhihirisha
We are being given the pillars that are highlighted on the controversy that happened in the heavens.
katika controversy hii pale mbinguni, na maswali ambayo ningelipenda tuweze kuyajibu baada ya mada hii
The questions to be answered in this theme
ni kuhusu swala hili ambalo linasema hivi, nikisoma kwa Kizungu:
is reading the
What exactly went wrong in the opening of the great controversy? Yaani ni nini hasa ambacho kilienda nini?
Kombo.
Kombo katika nini?
Pambano.
Pambano kuu. Ni nini iliyoenda kombo katika pambano kuu? Wakati mwingi tumekomea kwa point moja kama Waadventista. Nasahau jana tutafsiri. Wakati mmoja tunashikilia ya kwamba
many times we feel that
controversy ilikuwa kuhusu sheria, tunakomea hapo bila kufafanua.
controversy was because of the law, and we fail to expand on that.
Sasa mimi nataka niwalengee kitu ambacho tuna ignore katika pointi hiyo,
You wanted to highlight something that we ignore in that controversy.
kwa sababu tukielewa kilichoenda kombo
When you understand what went wrong,
itatusaidia kuanza kuelewa shida ya mwanadamu iko wapi
it will help us to know where the problem of human beings began,
na mwanadamu anahitaji nini,
what the human beings require in their life,
na katika hiyo yote imani na kutii ni kitu gani.
In all those faith and obedience is enlightened.
Pointi ya kwanza, kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 17. Ezekieli 28 verse 17. Ezekiel 28 verse 17. Nasemaje?
Ezekiel.
Nikisoma kwa Kizungu inasema hivi: Thine heart was lifted up because of thy beauty. Thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy brightness. I will cast thee to the ground. I will lay thee before kings that they may behold thee. Yaani kwamba moyo wako umefanya kitu gani?
Umejiinua.
Umeinuka.
Your heart has been lifted.
Kwa hivyo katika mwanzo wa pambano kuu
The beginning of the great controversy,
kuna kitu kinachoitwa moyo kuinuliwa.
there's something that is called
Yaani the lifting up of what?
the heart, lifting up the heart.
Of the heart. Ambayo kwa lugha nyingine tunasema ni kiburi.
In another words, it is
Ni kuinua ubinafsi, si ni kweli?
pride and
Selfish.
Si ni hiyo point?
self.
Sasa hiyo tunaelewa kama Waadventista, si ni kweli? Sasa mbona niwapatie mambo ya kawaida?
Understand that is about this issue, this matter.
Shetani aliinua ubinafsi moyoni mwake, si ni kweli? Sasa hii inahusianaje na sheria ya Mwenyezi Mungu na mada yetu kuu?
And selfishness.
Inahusiana kwa sababu ya hii. Unapoenda kwenye Biblia hiyo, natafuta Isaiah 14 mstari wa 13.
We are
Hapo ndio point yangu ya connect hayo maneno. Isaiah 14 from verse 13.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Kumbuka kwamba alijiinua wapi?
the devil lifted this.
He lifted up his heart, si ndivyo? Sasa tunataka tutafute kwenye moyo wake ni nini hii ambacho kilikuwa kinaendelea. Sawa sawa? So tunaambiwa kwamba alisema moyoni mwake nini?
nitapanda mpaka mbinguni,
Nitapanda hadi mbinguni. Kidogo, angoja mtumishi, zima mic kidogo. Atapanda mpaka mbinguni kwani alikuwa duniani?
The devil said that he'll rise up to heaven.
No.
Does it mean that he was on earth here?
Sasa anasema nitapanda kwenda mbinguni, alikuwa huko, anamaanisha nini? Si ndio?
That statement means ascend.
Aha. Haya, tuendelee kusoma.
nitakiinua kiti changu juu
So wakati mwingi tunaposema mbinguni tunamwashiria nani huko mbinguni? Mungu. Kwa hivyo ndio maana next statement inasema kwamba nitainua kiti changu
Kind of talk about where God is, the presence of the Lord. When he said he lift up his seat
mpaka wapi?
up to heaven,
Juu ya nini?
kuliko nyota za Mungu.
Kuliko nyota za nani?
he said he lift up his seat up to the throne where God is.
Za Mwenyezi Mungu. Above the stars of God. Sasa swali ni hili, kwani shetani hakuwa juu ya malaika?
A question comes, does it mean that the devil is above the angel?
Alikuwa
Alikuwa juu ya malaika. So anawalengea vitu ambavyo mnaelewa kawaida. Sasa hii anasema kwamba atainua kiti chake juu ya nyota za nani?
Saying that he will lift up his seat above the star.
Na tayari alikuwa juu ya wao. Sawa sawa?
Yeah.
Sasa hii inamaanisha kitu gani?
We are told that he was already above the angels before he
Kuna nyota nyingine, kwa sababu shetani
Yeah, before he fell.
alikuwa anaitwa nyota wa nini? Hilo neno Lucifer linamaanisha the morning
was called the star of morning star.
Star.
star, si ni kweli? Lakini kuna star mwingine. Kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kwamba kunaye the star tofauti pale.
The book of Revelation is another star.
Ni gani hiyo?
Another star in the book of Revelation.
Jesus.
Kristo.
Jesus is another star.
Christ is a star, right? So anaposema nitainua kiti changu above the stars, analenga wapi?
Yes.
Sit above the stars.
Kwa Kristo.
Where did he aim at?
Analenga kuinua kiti chake juu ya nani?
Aim at putting a seat
Ya Kristo.
Kristo.
before Christ.
Tunaona mpaka pale.
Yeah.
Kwa hivyo the first opening of the controversy, kuna mtu anahusika pale. Nani?
Kristo.
Kristo.
The beginning of the controversy is Christ.
Tutaanza kujiuliza kwa nini kunao vita kuhusu Kristo, huyu star na huyu star mwingine.
Where controversy about Christ.
And by the way, shetani anaitwa son of God.
Right?
Si ndio?
The devil was called the Son
Anaitwa mwana wa nani?
Mungu.
of God,
Naye Kristo anaitwa son of what?
and
Mungu.
Of God.
Jesus was called the Son of Christ.
Na both of them wako na title star, sawa sawa?
Both of them have a star.
Sasa baadaye tutakuja kujua hii controversy ya wao inatokea wapi. Tunaelewana mpaka pale?
Where is this controversy coming in?
Hiyo ni mada tofauti na walengea vitu vya muhimu katika controversy hiyo.
Yeah.
Sasa nataka tulenge mwisho tumalizie kifungo hicho verse 14. Nasemaje?
Nitapanda kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu.
Aha. Sasa mimi nalenga hapo. Kwa hivyo kwa haya yote kwenye mawazo yake anasema kwa haya yote kwa mawazo ya shetani
The devil's mind says,
anasema kwamba ninataka niinue kiti changu kiwe kama cha
Yesu Kristo.
the devil wants saying that he'll lift up his seat to be like that of
si sawa?
Ndio.
Na nataka mu mark lugha. Kwa kizungu inasema like the Most High.
should understand. If you wanted to be like the Most High.
Si ndio?
Yes.
Sasa wewe ukija uniambie you look like Mzee Ngowi.
Then somebody says that you look like
Si ndio? Tunafana?
Tunafanana.
Sasa yeye anasema kwamba I want to uplift my throne that I may be like the Most High.
him, throne to be like the Most High, he wanted to be like
Mm.
Mnaelewa mpaka pale?
Mm.
Sasa point ni gani? Ikiwa moyoni mwake kulikuwa na ubinafsi.
if in his heart there was selfish,
Sasa anaposema to be like the Most High, the Most High is what?
when you want to be like the Most High, the Most High.
God.
Mungu.
Selfish.
Yeah.
Because kama anataka awe kama yeye, na yeye anataka awe na ni ubinafsi anadhihirisha.
We want to be like the is portraying selfish.
Kwa hivyo anasema nini kwa maneno mengine?
What does he say in another word?
The Most High is selfish.
The Most High is what?
Selfish.
He wants to say that the Most High, in other words, he's saying that the Most High is selfish.
Selfish. Unaona mpaka pale?
Mm.
Kwa hivyo the great controversy inapoanza, hiyo mambo ya sheria mnaelewa, tutoke hapo sasa.
The start of the great controversy,
The whole controversy, Mwenyezi Mungu anaonekana katika mtazamo wa shetani na malaika wengine
the whole God is seen in the face of the angels
kwamba yeye ana ubinafsi.
that he is selfish. That's the devil.
Sawa sawa?
Mm.
Labda mtajiuliza nimetoa wapi hayo, si ndio?
Mm.
You want
Nimewatoa kwenye mafungo hayo na wapatie nukuu, sababu najua hiyo ndio njia ya Waadventista hasa wasomaji.
to
Nukuu moja ambayo imeandikwa na Dada White akiwa Australia,
by Ellen White in Australia.
inaitwa Australia Conference Record.
It's called Australia Conference Record.
Hiyo ndio abbreviation ya kitabu hicho.
That's the abbreviation.
Kimeandikwa mwaka wa 1900,
It's written in the year 1900, June 1st,
June 1st, paragraph 17.
paragraph 17.
Inasema hivi: Satan's principle is self-serving. Tafsiri kwamba misingi ya shetani ni kufanya kitu gani?
Kunufaisha nafsi yake.
Ni kufanya kitu gani? Nisaidieni Kiswahili hapo wale ambao mnaelewa. Ni ubinafsi, kujishughulikia binafsi. Sawa sawa.
Mm.
Misingi ya shetani yote is self what?
Seven.
Serving. Yaani anataka kuifanya nini?
Kujihudumia.
Kujishughulikia binafsi, sawa?
Mm.
Alafu anasema sasa point ni hii.
He's explaining the verse
This principle he attributed to God.
The principle he attributed to God.
Mm.
Umenielewa? Kwa hivyo yeye amejaa nini?
Mm. Ubinafsi.
Alafu principle hiyo akampaka nani?
The to God.
Mungu.
Right. Is portraying it to God.
Hiyo kwa wazungu inaitwa psychological projection. Mimi ni mdanganyifu, ndiposa nione niko sawa na mbandikiza mwingine.
He said that
Mm.
when somebody is a liar, he wants to portray Right.
Psychological what?
Projection.
That's a psychological.
Projection. Nina shida na maisha ya kwangu, ndiposa usiniangalie mimi, nalenga vidole kwa mwingine.
He wants to put it on for somebody. When somebody has a problem, they point it at somebody else so that
Mm.
Nisome quotation nikimalizia, tuende kwa point ya muhimu.
problem that he has,
This principle he attributed to God, misrepresenting his character to the world.
Mm.
portrayed the Lord as a
Kitabu kingine kinaitwa Mount of Blessing. Mount of Blessing, page 25, paragraph 2.
man.
Kusoma kwa kizungu ni tafsiri. The heart that is deceived by Satan looks upon God as tyrannical, relentless being. The selfish characteristics of humanity even of Satan himself, are attributed to the loving creator. Yaani kwamba moyo uliodanganyika na shetani inapomtazama Mwenyezi Mungu inamwona Mwenyezi Mungu kuwa kitu gani? Tyrannical. Hiyo ni nini?
We wanted to try to
Katili.
Yeah?
angels that
What is tyrannical kwa Kiswahili?
God was tyranny.
Yeah?
Katili.
Tyrannical is mtu ambaye ako, yani ana terrify.
Katili.
Mkatili. Hiyo ndio lugha, sawa sawa. Kwa hivyo moyo uliodanganyika inaona Mwenyezi Mungu kuwa kitu gani?
Heart that has been lied to
Katili.
Mkatili, na inaona Mwenyezi Mungu kuwa kitu gani?
as somebody was tyranny.
Mbinafsi.
The people that the angels that were deceived was looking at
Mount of Blessing 25 paragraph 2.
somebody who was imposing.
Sasa ningelipenda niwaulize swali.
There's a question.
Ukipata mtu amedanganywa na shetani, yuko duniani,
If you find somebody who has been the one in the heart,
kwenye akili yake
in his mind,
anaona Mwenyezi Mungu kuwa ni mkatili.
he looks at God as a tyrant.
Sasa mtu huyu unamhubiria,
If you preach to such a person,
alafu uanze kumhubiria unamwambia Mwenyezi Mungu atakuchoma jehanamu,
and if you preach to him and tell him that the Lord will,
mtu huyu umemsaidia namna gani?
how have you helped that such a person? No.
In fact, umeconfirm kile ambacho anachofanya kitu gani?
In fact, you have confirmed what the devil.
Anachoelewa hii.
Yeah.
Tumeelewana?
Why please pray. Yeah.
That's why kabla hujaanza kumhubiria mtu, jaribu kumsikiza anavyomtazama Mwenyezi Mungu, ndiposa ujue unamwingilia
Before you begin to preach to somebody, try to look at how so that how you look for how to engage such a person.
Vipi?
Ndiposa nikawaambia hivi, kuna watu wengi ambao ni makafiri Gabriel,
There are many people who are infidels who don't,
lakini wako atheist kwa sababu kwenye akili yao
but they are atheists, and in their mind,
wanamwangalia Mungu opposite.
they look at God opposite.
Yeah.
Sasa hata ukiwaambia watachomwa jehanamu,
Even if you tell them that they'll burn in hell,
hata ukiwaambia wataungua milele, it will never solve the problem.
even if you tell them that they'll have forever, sing to them. So
Itaendelea kuwafanya kuwa kitu gani?
it will make them
Huwa hivyo.
Wapagani.
to think.
Tumeelewana mpaka pale?
Yeah.
Kwa hivyo kwa kifupi, point niliyokuwa najaribu kutafuta ni hii.
The point is raising
In the opening of the great controversy, shetani alifanya Mwenyezi Mungu akaonekana yeye ni mkatili, number one,
in the beginning of the great controversy, the devil made Jesus Christ to be seen as
kwamba yeye ni mbinafsi, number two.
very selfish.
Sasa malaika wanapomtazama Mwenyezi Mungu
And when the angels viewed the
wanamtazama kupitia jicho la nani?
Na shetani.
they view him through the lens of the enemy.
Tumeelewana mpaka pale?
Are we together?
Kitabu kinachoitwa Patriarchs and Prophets,
There's a passage in the Prophet book,
page 37 paragraph 1
page 37, paragraph 1.
inasema hivi, PP 37 paragraph 1. He began to insinuate thoughts concerning the laws that govern heavenly beings, intimating that though laws might be necessary for the inhabitants of the worlds, angels, being more exalted, needed no such restraint. Tafsiri kwamba shetani insinuate ni nini?
Aliashiria.
Hiyo ni nini? Kuinsinuate ni nini? Kitu gani? Yaani hey, saidieni Kiswahili hicho.
Aliashiria.
Kujaribu kama kupandikiza hivyo.
Alijaribu kushawishi kwamba malaika waanze kuwa na doubt. Doubt ni nini?
Mashaka.
Na shaka ya kwamba viumbe vya mbinguni vilikuwa vinahitaji sheria.
He brought a doubt on the heavenly beings that they needed to doubt.
Tunaelewana mpaka pale?
Yeah.
Alafu akasema kwamba ijapokuwa, nataka usikize hapo makini, nataka mnisikize hapo makini, ijapokuwa viumbe vingine vinaweza hitaji kuzuiwa,
And it was even though the other angels need
wao hawahitaji.
them, they don't need to be restrained.
Sasa hapo la muhimu ni hili, kuna vitu vingi unasoma kutoka hapo.
The key thing we want to study,
Kulingana na mtazamo huo, shetani anatazama sheria ya Mwenyezi Mungu kama nini?
from that perspective, the devil look at the God as something to.
kama kitu cha kufanya kitu gani? Anadai okay, unaweza kandamiza wale, you can restrict others but not
Wengine. Angels.
The devil was trying to get that against
angels. Sawa sawa. Kumaanisha kwa njia nyingine, ikiwa Mungu angetenda hivyo, anasema sheria ya Mwenyezi Mungu is restrictive.
he was trying to prove that he wanted to portray that the God are restrictive.
Tunaelewana? Kwa hivyo kama mtu anakuzuia, anakupatia uhuru?
If somebody restricting you, that is it that you
Hapana.
Hapana. Anasema nini basi shetani? Mwenyezi Mungu hahitaji kufanya malaika kuwa watumwa, lakini viumbe vingine vinaweza kuwa nini?
captive?
Watumwa.
Tunaelewana mpaka pale?
He made the angels to
So the real question about sheria ya Mwenyezi Mungu, Mzee Ngoi, ni kwamba walitazama hiyo sheria kama kitu cha kuzuia.
The real question about the law of God because when they look at that law as something to be restrained, restricted,
Yaani Mungu hataki ufanye, anakuzuia, anaondoa uhuru wako.
that God wanted to restrict, he removes your freedom.
Kumaanisha in the great controversy kuna question inayoitwa the question of liberty or freedom.
That means that in the Great Controversy, there is a question of liberty and freedom.
Tunaelewana mpaka pale? Quote hiyo hiyo inaendelea kwa kusema hivi.
Himself above angels.
Tunaambiwa kwamba kwenye quote hiyo kwamba the exaltation of the Son of God as equal with the Father was represented as unjust to Lucifer. Kwamba ile kuinuliwa kwa Kristo kuwa sawa na Mungu, shetani alielekeza ikawa kana kwamba ni nini? Sio haki kwa nani? Kwake mwenyewe.
The devil wanted to portray that what had happened
Niwapatie muktadha wa quote hiyo.
Yeah.
Kumekuwa na vita mbinguni, mnaelewa?
There was war in heaven.
Shetani akasema anataka naye ahusishwe katika baraza za Mwenyezi Mungu.
That he wanted to be integrated in that court where
Mwenyezi Mungu akamkataza.
the Lord, and the Lord stopped him.
Unaposoma kitabu kinachoitwa Volume 1 SP, that is Spirit of Prophecy Volume 1, kuanzia page 17 inasema nini?
Spirit of Prophecy, volume 1, page 17.
Kama mtu anaweza nisomea mbio mbio. 1 SP 17 paragraph 1. Ukisoma inakwambia kwamba baada ya controversy hiyo kuanza, Mwenyezi Mungu
After the controversy, the Lord called a meeting.
aliita mkutano. Nani ako pale?
Nine.
Aliita mkutano mbinguni, malaika wote wakiwa mbele yake, akatangaza nafasi ya Kristo mbinguni.
God called a meeting in heaven. Angels before him. He announced a space of Jesus Christ in heaven.
Place.
Sasa shetani anasema kwa kutenda hilo haikuwa haki.
The devil one announced the space that they it wasn't right.
Sasa ni vipi haikuwa haki?
Why wasn't it right?
Ni kwa sababu kulingana na yeye Kristo alikuwa sawa na yeye.
It is because the perspective that he was at the same level with Jesus Christ.
Sasa ikiwa walikuwa sawa na yeye, kwa nini wewe umuinue akuwe juu yangu na tunalengana? Ni haki hiyo? Sio haki. Kwa hivyo anadai Mwenyezi Mungu anatumia mamlaka
The God that God is using his authority to do what he wants.
kufanya anavyotaka. Quotation hiyo inasema hivi kwenda mbele. If the prince of heaven, if the prince of angels will not attain to his true exalting position, great good will accrue to the entire host of heaven.
That quotation continues.
For it was his object, shetani anazungumziwa hapo, for it was his object to secure freedom for all. Sasa shetani anaposema kwamba ilikuwa ni kusudi lake kusecure freedom kwa wote, anamaanisha kulikuwa na freedom ama kulikuwa na freedom?
Hakukuwa.
When the said that there was freedom,
Kwa hivyo tayari anatangaza kwamba huyu Mwenyezi Mungu ametoa kitu gani?
was there freedom or there was no freedom?
Anasema kwamba amewaondolea nini?
When the devil wanted to yeah,
Uhuru.
Amewaondolea freedom.
was it true that there was no freedom in heaven? When the
Kitabu hicho cha PP 40 paragraph 3
there was freedom.
inasema hivi: the mighty revolter now declared that the angels who had united with him had gone too far to return.
Paragraph EP 40. Sorry.
Kuna wale ambao tunazungumzia jana kwamba kuna baadhi ya malaika
There are type of angels.
ambao walishawishika kurejea.
There were angels that were convinced to go back.
Lakini shetani akawanasa kwa kuwaambia, unajua nini?
But the devil trapped them by telling them,
Mimi nimekuwa karibu na yeye,
me, I was closer to him.
ninamuelewa, hawezi wasamehea.
To Jesus. He cannot forgive you.
Umesikia quotation? Inasema hivi, the mighty revolter now declared that the angels who had united with him had gone too far to return.
The but they wanted to he lost.
Swali langu ni hili, wakati gani ama ni mara ngapi shetani ameambia mtu hivyo kwamba umetenda dhambi, umeenda mbali,
How many times does the devil sinned that you cannot go back?
Sana mara nyingi.
ukirudi huwezi fanya kitu gani?
You cannot go back.
Kusamehe.
Hauwezi samehewa.
That you cannot be forgiven.
Point ya muhimu hapo, najua mimi napatia vitu ambavyo mnaelewa, lakini nataka kunukuu maneno ya muhimu.
That you've gone too far that you cannot be forgiven.
Point ya muhimu hapo, shetani anadai nini?
Key point is, what is the devil? What does the devil?
What is he claiming?
What is the devil claiming?
God is what?
Forgiving.
Unfair.
Not even just unfair, unforgiving. Ikiwa wako tayari kurudi na hawawezi samehewa, so what is God?
If they are ready to go back and they cannot be forgiven, the angels that wanted to go back,
Is he forgiving?
No.
No.
the devil that God was not going to forgive.
Anadai Mwenyezi Mungu afanye kitu gani?
Asamehe.
Asamehe.
Yeah.
And that is why nafaa niwapatie changamoto.
That's the reason.
Wangapi ambao wanafikiria saa hizi shetani
How many things that the devil,
anaweza taka kurudi saa hizi mbinguni, kutaka kwa kweli asikubaliwe?
that if he wants to go back now to God, will not be accepted.
Wangapi ambao wanafikiria hivyo? Kwamba unajua yeye Mwenyezi Mungu ameshamfungia mlango, anataka kurudi,
Who believes that the Lord has closed the room for the devil, even if he wants to go back now,
lakini Mwenyezi Mungu, mimi sikusamehei ndugu yangu. Wangapi ambao wanatazama hilo neno katika njia hiyo? Thank you for being true.
Kweli tunafundishwa hivyo.
know that the Lord has closed the door for the devil.
Now, ikiwa hii nukuu ya shetani ni kweli kwamba wameenda mbali hawawezi samehewa, na hii ndiyo ambaye alitumia kwa malaika, we need to be careful and start restarting again.
That statement is true that if you have gone far, they cannot be forgiven. Is the same thing that he used in the devil, in the angels, used the angels and told them that they couldn't be forgiven if you.
Sasa niwaulize swali, ni kwamba Mwenyezi Mungu hawezi msameha ama ni kwamba shetani hawezi kubali msamaha?
Or is it true that the devil cannot accept forgiveness?
Is it that God cannot forgive him or Satan does not need that forgiveness? He cannot accept it. Unaitazama njia gani wewe?
How do you look at it?
Eh? Yaani hawezi kushuka. Sio kwamba Mwenyezi Mungu hawezi msamehe.
No. Not accept.
Kuna tofauti.
There's difference in the most important point.
But point ya muhimu ni hii. Nataka mniangalie vizuri.
Look at it.
Mashtaka ya kwanza yalikuwa Mungu ni nini?
The first accusation was, what was the first accusation?
Katili, andika chini. God is tyrannical. Sijui kwa kizungu wanasema tyrannical, whatever it is.
God is tyrannical. That was the first accusation.
Ya pili,
The second one,
selfish.
God is selfish.
Ya tatu,
The third one,
Unforgiving.
unforgiving.
God is unforgiving.
Ya nne,
The fourth one,
kulikuwa ni nyingine pale about freedom.
about freedom. The fourth one was about freedom.
Unasema binafsi. Kuna ile hali ya kwamba ana control, anatoa freedom.
Selfishness. The first
Tunaiweka namna gani?
freedom for somebody to decide.
Dictator.
Is a dictator.
He's a dictator.
Mkandamizi. Umeziandika chini? Kwa hivyo controversy inapoanza, kuna maneno Mwenyezi Mungu amebandikizwa.
When there are things that God has been portrayed by the enemy.
Sasa niseme jambo tunapoweka hayo kwenye picha tuelewe.
It's putting them into perspective so that we can understand them better.
Swali,
A question comes.
Pambano kuu ni kuhusu Mungu ako na nguvu ama hana nguvu?
The great controversy is about that the Lord is powerful or is not powerful.
Mpaka hapo. Is that the controversy?
No.
Is the controversy about God's power?
No.
No. Kwa sababu ikiwa ingekuwa nani ako na uwezo,
If it was because who was powerful,
nabii anatuambia hivi,
the prophet tells us
Mwenyezi Mungu angechukua shetani na malaika wake kama kanini?
the Lord would have just angels and the devil has
Unaelewa? Kama ka a pebble. Right? Kwa hivyo controversy is not about what?
the controversy about who is powerful.
Who is powerful. Kwa sababu hata mashetani wanaelewa ako na nini?
Even the devil
Nguvu.
Ana uwezo.
The devil and his angels understand that God,
Kwa hivyo controversy iliyomo ni kuhusu nini?
the controversy is
Tabia ya Mungu.
Tabia yake.
about his character, the character of God.
Kwa hivyo tangu mwanzo hadi mwisho wa controversy,
From the beginning until the end of controversy,
unapozungumzia nani atakayeshinda,
when you are speaking about who will win,
sio kuhusu nani mwenye uwezo, nguvu,
it's not about who is more powerful.
ni nani ambaye atasimamisha madai yake.
Is it not about who will put his claim more.
Ikiwa shetani anaweza prove without doubt
If the devil can prove without doubt
kwamba Mwenyezi Mungu ni tyrannical,
that God is tyrannical,
kwamba Mwenyezi Mungu ni unforgiving,
that God is unforgiving,
kwamba Mwenyezi Mungu is restrictive,
that God is restrictive,
ijapokuwa Mwenyezi Mungu ataua kila mtu,
that God will kill everyone,
who will have won the controversy?
The devil.
who
The devil. Umenielewa?
yeah.
Mm.
Kwa hivyo that's why unafaa sasa uanze kutazama issues from that picture.
The reason you have to look at it from that perspective.
Ningependa niulize swali.
There's a question coming.
Ikiwa hakika ingekuwa kuhusu mambo ya nani ako na uwezo,
If it was about who was more
na Mwenyezi Mungu anaangalia controversy mbele yake,
and the Lord
ako na uwezo na hafanyi chochote,
and he does nothing,
kiongozi kama huyo unamwita namna gani?
how do you call such a
Jinga.
Irresponsible, right?
responsible? Yeah.
Reckless. Because you have power and you're able to use it and you're not using it, right?
Why he does not? Yeah. Yeah.
So kusolve hiyo swali,
Solve the problem.
controversy sio nani ana nguvu.
Controversy is not about who is powerful.
Controversy ni nani anayesema ukweli kuhusu madai haya.
Controversy is about who is speaking the truth.
Ikiwa shetani, God forbid, atashinda, wangapi ambao wangependa kuokolewa na Mungu ambayo tumemzungumza kuhusu picha hiyo?
If the devil, yeah, will win, if God wins and you're told that
Inua mkono. Umenielewa? Lakini swali langu,
Mm.
all the things that have been said that is tyrannical,
tumesema Mwenyezi Mungu ni nini?
restrictive,
Katili.
Katili.
Ya pili, binafsi.
who is
Ya tatu, asamehe.
Binafsi. Hasamei.
Ikiwa shetani atashinda madai hayo kotini, wangapi ambao wamekaa hapa watakubali kuokolewa na Mungu kama huyo?
God? If it is the devil will win that case, that God is restrictive, is unforgiving.
Amina.
Wangapi?
How many is sitting here
Amina.
Inua mkono niwaone.
still believe in God?
Amina.
Sasa hizi hamtaki kuokolewa.
How many still that God is, if the devil today wins that case,
Ndio hiyo. Niulize swali, wangapi ambao wangependa kuishi South Korea?
who is still on God's
Kulingana na zile sifa tunazozijua za Korea. Who will want to go there and stay there?
Mm.
who want to go and stay in Korea today?
No.
Yeah, North Tanzania.
Yaani ni heri ukuwe maskini wapi? Tanzania.
And you've been told that
Mm.
Lakini usienda wapi?
Korea is not a
North Korea.
North Korea. Kwa nini?
go to sin.
Hiyo hali ya utawala, yani unakandamizwa, hiyo afadhali ifanye kitu gani?
That Korea, you rather stay wherever,
Ishi huko.
Iishilie.
because you shelter there, you will not have liberty.
And that's why I'm telling you, I want to repeat myself. If the devil will win this controversy, the right place for us to be is in hell, to be destroyed.
Yeah. Mm.
Mnanielewa lakini?
Mm.
Na nikasema hivi, the good news about Christ, the gospel ni gani?
The gospel and the good news about Christ is about that God came to save.
Kwamba Kristo amekuja kutuokoa. Na ikiwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu ni huo, na huyu ndio mwanaye amekuja kutuokoa, kuturudisha kwa huyo mkatili, is that good news?
No.
No.
Such a picture is what is portrayed about Jesus.
So the good news katika maisha ya Kristo, kuja, kufa, kufufuka na anarudi tena, it is one thing.
Is that still good news? No. If the Lord
Hebrews 1 kuanzia 1 to 4 anasema kwamba I am the express image of the Father.
and Hebrews 1 verse that is the express image of the Father.
Mm. Mm.
Anaambia Philip, huyo Mungu unayemzungumzia wewe,
That the same God you're talking about.
that same God, hiyo tabia yake unavyoniona Philip, that's how the Father is.
The way how that is how the Father is.
Kwa hivyo the only good news ni hii.
Jesus was talking to Philip.
Unapoangalia katika maisha ya Kristo, ndugu Gabriel, the good news is kwamba our Father is not as the way the devil has presented him.
When you look at the life of Christ, the good news is our Father is not Amina.
Yes.
Kwa hivyo unapopata mtu mkatili, ndugu zangu, no matter how much you scare him with hell,
If corrupt person,
True, true, true.
no matter how much you tell him God is going to throw Amletee cancer.
Even if you tell person that God
You won't change that man.
Yes.
is going to bring you cancer, they'll not believe. They will not change anything.
Yaani hata ukimwambia wewe you are questioning God.
Even if you tell
Some of us, we preach and you tell them, my friend, mimi bwana si, I can't question God. It is true, we are not supposed to question God. But so long as tayari kuna hiyo mindset ya questioning God, no matter how much utamwambia thunder will strike you from heaven, you will not have changed the issue. Mnanielewa lakini?
Yes.
Naona nimeanza kuona sura zimekuwa solemn. Summary. The war in heaven in this great controversy is not whether our heavenly Father is powerful or not. Vita katika pambano kuu
war in heaven
sio kwamba Baba ana nguvu ama hana.
is not about that God is powerful or not.
Swali.
A question.
Will use of power solve the problem?
No.
Will use of power solve the problem?
No.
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 Wait kidogo. Ndugu zangu, najua unaweza nilazimisha nipige magoti, lakini you can never change how I see you. You can come from heaven with thunder and earthquake, but you will force me to go down. I will go, but you will never change how I think about you. Gabriel. Sasa swali ni hili. Unapotumia nguvu zaidi na huyu mtu anakuona kwamba wewe ni mkatili,
If you use the power and somebody looks at you as a
watu hao watafanya kitu gani?
what will that person do?
Si kuchukia tu.
They
What we call rebellion.
rebel against you.
Yeah.
Yeah.
Yes. Kwa hivyo ukiwa mtu ako na machungu na wewe, alafu tumia mamlaka kumtawala, you are not solving it.
If you're a person bitter,
You are actually making them to do what?
if you use your power to leave such a person,
To rebel.
To rebel.
you are making them more rebellious.
Yeah.
Yeah.
Can I demonstrate?
Yeah.
Wengi wenu hamngekuwa hapa ikiwa makanisa yenu angetumia nguvu.
Some of people who go to church without if the church would not have used
Because mlipowapelekea whatever truths you have, mkawaambia this is it, this is it, this is it. Walipotumia mamlaka, the more you became very stubborn.
when the church used more power,
Use of power can never win what?
use of power never in great.
The great controversy. I will use my sister Frida as an example. One time tulikuwa tunaongea na personal issues ambayo sita mention, and I said something. Wakati ambapo ume notice somewhere there is a problem, ukiendelea kutumia mamlaka, you won't win it. Kwa sababu tayari kama moyo ushakataa, what you are achieving at the end of that process ya kulazimisha is what?
There is a time you are communicating with people.
You keep pushing them what?
They say that
Away.
Away.
if there are issues that you keep pressing, you push.
And that's why wakati Mwenyezi Mungu ametupatia majani, ametupatia matunda, ametupatia nafaka, lakini tumechagua nyungu za Misri, tumeanza kulalamika.
Yeah. When God has given us food, bread, and we choose pot from
God does not force to take them away.
Egypt,
Oh.
God will take them away.
Oh, that's not false.
Anafanya kitu gani? He gives you the meat
He will give you the meat if you want food from Egypt.
so that he doesn't lose you, but he keeps closer to you, akupatie nafasi you experience how meat is going to get out through your nose.
God will allow that meat that you're taking,
Ndiposa next time akikwambia meat is not healthy for your health, you will listen.
gives you room. Next time you're told that meat is bad, you listen, but he gives you room to use it as far as
Amen.
Lakini ikiwa angelazimisha, angemwambia Bwana we, sisi tunataka kwenda wapi?
But if he tells you wrong, you say that you need that.
Yes.
Misri. Are you understanding me?
The Israelites.
Amina.
Now ikiwa nyinyi mmeamua kuwa na mfalme, want to have a king in Jerusalem,
If you want to have a king in Jerusalem, yeah,
Mwenyezi Mungu will tell you,
God will tell you
huyu atachukua mashamba yenu, my friend.
that This will take
Au my president in Kenya anaongea. My friend, huyu atafanya hivi na hivi na hivi.
make you a captain.
Lakini mkimwambia tushachagua, God will tell you, okay, I'll give you the king.
And if you tell that God will tell you that I'll give you the king.
Mm.
Because you know one thing, akilazimisha kulingana tunavyomwangalia, he is not winning us.
He knows that if he forces, by the way, he will not be winning us.
Mm.
He will allow you to go your way, but to go with you.
He'll allow you
Ili mnapo experience
that when you experience
matokeo ya uchaguzi, you will remember that my God said it.
by the outcome of the choice, the consequences, you will the Lord was
Are we together?
Yes.
had given you the best.
That's why it's so beautiful to understand God.
Yeah.
Ukimwelewa hivyo, in fact, kuishi na ndugu yako inakuwa rahisi.
If you understand God that way, living with a brother becomes
Mm.
I may be devouring meat in the house.
he might
The best thing is not pushing me to reform.
don't push him to reform.
The best thing is not actually kuni condemn.
Don't condemn.
The best thing is to accommodate me until I see.
Just accommodate until the time you see the consequences.
Mm.
That one you cannot learn it until you see God.
Those are things that
Lakini ukimtazama Mwenyezi Mungu like the president or the king of Korea, you will be actually a preacher of thunder and lightning.
Mm.
Kitabu cha Zakaria chapter 4 verse 6.
when you read the book of Zechariah 4 verse 6, chapter 4 verse 6. Zechariah chapter 4 verse 6.
Zakaria chapter 4 verse 6. Nasemaje?
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
I think that verse now makes sense.
Amen.
Makes sense.
Kwamba sio kwa nini?
Kwa uwezo,
Kwa uwezo.
My
Na sio kwa nini?
kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Mm.
But by what?
My spirit
spirit of the Lord.
By my spirit.
grow.
Ukielewa spirit of God kama tabia yake au his life, then you understand that verse.
Yeah. If you understand the spirit of God as his character, you'll understand.
Kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia, my daughter and my son, hii issue inayokusumbua, it's not whether I have power or not.
Yeah. The God Lord is talking to my son and my daughter. The issue that is bothering,
Mm.
Hii issue yote in this controversy, it's about what?
all this it's about spirit,
The spirit. It's about me.
it's about God.
Na nikawaambia, ilikuwa sijui kama jana, nikawaambia nani ambaye ako kwenye koti? Who is in the court?
Who is taken to the judgment?
Mm.
Who is in the court? Wale ambao tulikuwa jana.
Mungu
Wakati mwingi tumeangalia kwamba koti ni Mwenyezi Mungu anatuweka pale, anatuweka kama macriminal.
anatuhukumu.
Anaweza kukuambia we ulifanya hii Gabriel, jehanamu siku mbili.
Think that it's a judgment seat by the Lord.
Mzee Ngowi, wewe ulifanya hii sababu, lakini ulitoa kazi yangu ikafanyika vizuri siku moja.
He has to be patient and be to
We Frida bana, unajua wewe ndakupatia a half a day. Tunaangalia the court process in that picture,
We are looking at the court process
Mm.
but tunasahau actually
that person goes, you face the judge.
Warumi 3:3 inatuambia kwamba anayepelekwa kotini ni nani?
3:3.
Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Romans 3:3 says the person who has been
Ambaye ameshtakiwa ni nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu.
accused is God. In that Romans 3:3,
Kitabu kinachoitwa Great Controversy
the Great Controversy book,
ile ya 1888
the 1888 version,
page 56, sorry, page 568 paragraph 4.
page 5
568 paragraph 4
8, paragraph 4.
inasema hivi: it is Satan's constant effort to misrepresent the character of God, the nature of sin, the real issue at stake in the great controversy. Kwamba ni nini? Ni juhudi za shetani kuwasilisha visivyo, number one, tabia ya Mwenyezi Mungu. Number two, nature of sin.
It is the what the devil presents the God, the character of God.
Number three, the real issue in the great controversy.
It's also misrepresent about the issue of
Mm.
Great Controversy, page 568, paragraph 4.
paragraph 4.
Version in 1888. Kwa hivyo shetani madai yake wakati mwingi anafanya katika picha ya macho yetu tuelewe visivyo tabia ya Mwenyezi Mungu, tuelewe visivyo sheria ni nini, Samahani, dhambi ni nini na vitu halisia vya nini?
The many times the devil understand that the character we do God. Misrepresent.
Vya pambano.
Vya pambano kuu.
Yeah.
Quotation hiyo hiyo inaendelea. Naomba hapo unipe sikio.
The quotation continues. GC page 568, paragraph 4 continues.
Naomba hapo unipe sikio. Quotation hiyo hiyo inasema hivi, 568 paragraph 4. At the same time, wakati ambapo ame misrepresent tabia yake Mwenyezi Mungu, ame misrepresent the nature of sin and the real issue, at the same time tunaambiwa he causes them, anawafanya wanadamu to cherish false conceptions of God. Anawafanya wanadamu kuwa na nini? Mawazo potovu kuhusu nani?
Human beings to propose
Mungu.
Kuhusu Mungu. Na sawa sawa?
of God.
Mm.
Yeah.
But hiyo sio point, point haiko hapo. Point inaendelea kuja hapa. So that, baada ya hilo, so that they regard him, number one, with fear and hate.
Mm.
Tena nikawauliza, how do you fear this as a person and love him at the same time?
A question was asked that how do you fear God and love Him at the same time?
Samahani, samahani mwalimu, naona unaendelea kuingia zaidi kwenye Kiingereza kuliko Kiswahili, so rudi. Yeah.
Nikauliza swali jana, ni jinsi gani unaweza penda mtu na wakati huo huo umwogope?
A question was asked, how can you
Hamna.
Na nikawauliza wahubiri wa Praise and Truth,
love at the same time? You cannot.
nikawauliza swali.
A question was asked.
Sasa tunapoendelea kuhama and drive home hiyo message ya kwamba fear God and give glory to him, unaitafsiri namna gani?
He's trying to that Revelation 14.
Unaitafsiri namna gani kwamba unapokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu fanya hivi, tetemeka?
We translate that Revelation 14 verse 7, fear the Lord and give Him glory. Yeah. Honor.
Tunaelewana? Lakini but ikiwa tumeapproach ujumbe wa malaika wa kwanza kuwatishia watu, ndiposa watu watakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu wanafanya kitu gani?
Mm.
If we represent this
Wanaogopa.
Wanatetemeka.
book, Revelation 14:6 in terms of fear, people will not
Mm.
Lakini ningewapenda niwapatie assignment.
fear God, but they be able to fear, but not and believe.
Nenda baadaye mkipata mtandao, mtafute kuna condition ya ugonjwa inayokuja kwa sababu ya fear.
There's some diseases that come as a result of fear.
Actually kuna condition, nimesahau jina lake, ambayo mtu anakuwa na extreme fear mpaka inamsawazisha anakuwa mgonjwa.
Condition that
Mm.
extreme fear causes some diseases. And
Namaanisha hivi, ikiwa ujumbe wa malaika wa kwanza tumeutafsiri ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka tutetemeke mbele yake, basi inamaanisha ukamilisho wa ujumbe huo ni kufanya ulimwengu mzima kuwa sick of God.
you have translated the message to be like we are supposed to be trembling before God, to fear and tremble before God.
Mm.
Yeah.
Inasema hivi, wakati huo huo inafanya wanadamu wakuwe na mawazo mabaya kuhusu Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Alafu inasema hivi, wanamtazama na uoga na wanamchukia.
It makes people to have about look at the Lord with fear and hate.
Alafu anasema hivi, the cruelty inherent in his own character is attributed to the creator, kwamba ukatili ambao ako nao kwenye tabia yake mwenyewe anampaka nani?
It says the cruelty
Mungu muumbaji.
that the devil
Mwenyezi Mungu.
Mm.
he smears it on God.
Sasa hawa yote hayakuwa point.
Cruelty that the devil ministers to us, he smears it on the Lord.
Point ndiyo hii, naomba usikize vizuri.
Yeah, there's a point that giving you.
Point ndiyo hii, inasema hivi: it is embodied in systems of religion and expressed in modes of worship. Ni tafsiri kwamba hiyo kumwelekeza Mungu kuwa mkatili katika tabia ya shetani, mambo hayo yako kwenye wapi?
Kwenye makanisa.
Sasa hiyo tafsiri tusaidiane. Embodied, yani imebebwa katika system, mifumo ya nini?
Mm.
Ya dini na mifumo ya nini?
Yeah. Ya ibada.
Ya ibada. Umeelewa? Lakini
You're translating this.
Mm.
yani Mwenyezi Mungu ameelekezwa visivyo katika mifumo ya ibada na mifumo ya dini.
Yeah.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameelekezwa visivyo na shetani kupitia nini?
God has been represented
Number one, dini. Number two,
by the devil using religion.
Ibada.
mifumo ya ibada.
Misusing religion. Yeah.
Okay, that's the right term. Sasa nasema hivi,
Yeah.
yaani haijalishi nahubiri katika uwezo aina gani hapa,
It doesn't matter. He preaches using any wisdom.
lakini dini yangu na njia zangu za imani zinaweza kuwa zinamzungumzia Mwenyezi Mungu alivyo au
My religion and my way of they might be representing the Lord. Yeah.
Basi.
kumwashiria kama shetani.
It might be taking the Lord
Mm.
Mfano ambao mtaelewa.
against.
Wangapi ambao wangelipenda kuwa Waislamu?
How many would wish to be Muslim?
Kwa mkono tu.
How many of us would wish to be Muslim?
Wangapi?
Yeah.
Niko na hakika hakuna, kwa sababu si ati mmesoma kitabu chao mkaelewa.
Yeah.
Unawakana kwa sababu ya nini?
Tabia
Na dini yao unaiona wapi?
Why do we because of their
kwenye tabia zao.
Katika matendo na njia za ibada.
then
Mm.
Ndiposa mwandishi mmoja, sijui kama ni Mahatma Gandhi, alisema kwamba nampenda mtu mmoja anayeitwa Kristo,
a writer, Mahatma, I love somebody
Mm.
ambao namsoma katika Biblia, lakini nimemtafuta katika Wakristo
that I read in the Bible. I've looked for him in Christians, I
Sijampata.
sijampata.
haven't seen him. I love
Na nielewa lakini.
Yes.
somebody that is written in the book called Christ, but or even
Kwa hivyo jukumu kuu ambalo tuko nalo sio tu kumjua yeye, ni kuomba sana na kulia tuwe kama yeye.
I don't see. The great need that we have is not just to know Christ, pray and cry that we may be like him.
Mm.
Yeah.
Sasa nimeona kwamba wakati umepita ama umeisha ama unakaribia? Umeisha tayari.
The time passed.
Asante. Tulisema kwamba tuliposoma kitabu cha Zaburi kwamba wale wanaompenda mwenye sheria ya Mwenyezi Mungu wako na amani, si ndivyo?
When you read the book of Psalms, that those who love the law of God have peace.
Amen.
Tukapata kwamba kwa hivyo pambano kuu lilikuwa kuhusu nini?
Sheria ya Mungu.
The great controversy was about the law of God.
Sheria ya Mwenyezi Mungu. Tumefafanua tukaileta kwa nini? Kwa tabia yake, sawa?
Tabia yake. Mm.
Sasa swali ni hili. Kwani tabia yake na sheria yake ni vitu viwili tofauti?
The law of God is represented in his character. The character of God, the law of God and his character, are they different?
Oh.
Kwa hivyo tunaposema pambano kuu
When he said that the great controversy is about the law of God,
ni kuhusu sheria ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Usiwahi koma katika yale maneno 10,
don't stop
Amri 10.
at those 10 Commandments.
lakini yatazame
Look at them
Mhm.
katika mtazamo wa tabia yake.
Mm.
from his character.
Hiyo ndio ilikuwa controversy.
That was the great
Mm.
Controversy haikuwa kama thou shalt love your mother and father.
controversy. Was not among the 10 Commandments.
Haikuwa thou shalt not have other gods before me. Yaani usiwe na miungu mingine.
Ila mimi.
Lakini ukielewa sheria hizo na misingi yake, umeelewa tabia ya nani.
Controversy is not about the 10 Commandments. When you understand the commandments and
Ya Mungu.
Hiyo ndio ilikuwa nini?
you understand the character of God.
Vita.
Pambano. Mm.
Yeah.
Niwapatie nukuu kwa sababu nadhani mnapenda kupata nukuu.
There's a given Signs of the Time.
Sign of the Times, ST, March 12th, 1896, paragraph 1. Inasema hivi. Umeandika tayari?
Mm.
1896, paragraph 1.
ST, March 12th, 1896, paragraph 1. Inasema hivi, kwa nisome nitafsiri tena. The law of God is the expression of his character. Full stop.
Amen.
Sheria ya Mwenyezi Mungu ni nini?
The law of God is an expression of his character.
Ni nini?
Tabia.
Tabia yake. Kwa hivyo shetani alipoanza vita na sheria ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa document inayoitwa Constitution of Tanzania chini ya kabati.
When the Lord began, when the devil began war with the commandment of God,
Unaelewa?
no, repeat again.
Hapana.
Shetani alipokuwa kwenye controversy na sheria ya Mwenyezi Mungu,
When
Mm.
ilikuwa ni document ambayo imewekwa chini anakalia.
the devil began controversy with the law of the Lord, was it a document that he could have sat on?
Hapana.
Yaani unapoangalia kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu ni misingi ya kiti chake cha ufalme,
Mm.
The law of God is the foundation for heaven.
Yes, no.
unaitazama kana kwamba ni kitu fulani anakalia.
Hapana.
Does it mean that the law is something to sit on?
Sasa shetani alikuwa na shida na hiyo kitu, ama
Mm-mm.
Did the devil have a problem with the commandments?
alikuwa na vita na tabia yake.
Mm.
His problem was with the commandments and his character, the character of Jesus.
Tabia yake.
Ndiposa kama Waadventista tunasema hivi, kama kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu
As Adventists, we say that the law of God
Mm.
Haibadiliki, it is immutable.
Doesn't change, it's immutable. Yeah.
Kwamba sasa sijui kama tutatafsiri vizuri, sasa nisome kwa kizungu kwanza. The law of God is the expression of his character. God possesses absolute, invaluable and immutable independency. And his law is without valuableness, unutterable and eternal. Kwa nini? Kwa sababu ni tabia yake, kwamba sheria yake haibadiliki, ni kamilifu, ni ya milele, ndiyo kuu zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo.
Yes.
Tumeelewana mpaka pale? Kwa hivyo wakati shetani aliweza kupatiana attack, kwa Kiswahili ni nini?
When the devil,
Aliposhambulia sheria,
the law of God,
kwa kifupi alishambulia nini?
Tabia ya Mungu.
attacked the character of God.
Tabia ya Mwenyezi Mungu. Aliposema kwamba sheria ilikuwa na dosari,
When he said that the commandment had a problem,
The law.
alikuwa anasema nani ana shida?
Tabia ya Mungu. Mungu ana shida.
Anaposema kwamba anataka aimprove sheria,
we wanted to improve the
anamaanisha nani afanye improvement?
Ta improve Mungu.
God like
That is the great picture of the great controversy.
it's foolishness.
Story time. Second Samuel.
Second Samuel, the book of Second Samuel,
Second Samuel. Second Samuel chapter 14 verse 25.
chapter 14, verse 25.
Second Samuel chapter 14 verse 25.
Second Samuel 14, verse 25.
Nataka tuwe mbio kidogo pale. Nadhani kwa pale.
Kiswahili.
Kiswahili.
Samueli wa
Samueli wa kwanza
pili.
Samuel
Samueli wa pili 14 mstari wa 25.
5.
Nasemaje?
Absalom.
25. Basi Israeli wote hapakuwa na mtu hata mmoja mwenye kusifiwa kwa uzuri wake kama huyo Absalomu. Basi katika Israeli wote hapakuwa na mtu hata mmoja mwenye kusifiwa kama kwa uzuri wake kama Absalomu.
Usikae na shika tu hapo. Yaani Israeli yote katika ufalme huo hakuna mtu alikuwa mrembo kama nani?
Absalom.
Absalom.
Nani ameshika hiyo?
In there was no any Absalom.
Nani ameshika hiyo? Nani ameelewa hiyo? Hiyo si ni simple.
Absalom was the most handsome
Kwamba Absalom katika ufalme wa Daudi hakuna aliyekuwa mrembo kama nani?
in most handsome Absalom.
Absalom. Sawa sawa. Na Absalom alikuwa nani?
Mtoto wa Daudi.
Alikuwa mtoto wa nani?
David.
He was the son of who?
David.
Of David. Si ni kweli?
Ndiyo.
And he was the most handsome
Once upon a time, wakati mmoja kulikuwa na mfalme mwingine ambaye alikuwa na kijana mrembo.
There was another king that had a handsome
1 SP 17 paragraph 1. 1 SP volume 1 Spirit of Prophecy
SOP,
page 17 paragraph 1
page 17, verse 5.
inasema hivi: Satan in heaven, shetani mbinguni, before his rebellion was high and exalted angel. Kwamba shetani mbinguni kabla ya uanguko wake alikuwa nini? Malaika mkuu aliyeinuliwa, next in honor to God's dear son.
Lifted.
Alikuwa tafsiri kwa niaba yangu.
The devil was the next to
Nataka mtafsiri wale ambao wanasikia. Shetani mbinguni kabla ya uanguko wake alikuwa ameinuliwa, alikuwa malaika aliyeinuliwa, aliyetukuka, alikuwa karibu na
the devil in heaven before the fall, he had been lifted. He was an angel that was lifted. He was next to
Baada ya mara baada ya Kristo.
Oh, asante kwa kunirekebisha. Alikuwa baada ya
Mwana wa Mungu.
mwana wa nani?
Wa Mungu.
Tuhesabu. Nani alikuwa wa kwanza?
Baba,
Wa pili?
first one was God,
Mwana,
Wa tatu?
second was Son, the third was
Lucifer.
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 Shika hiyo kwenye akili. Sasa hiyo nauliza swali.
A question comes.
Kwa hivyo katika utawala wa Mwenyezi Mungu wakati huo, nani aliyekuwa wa mamlaka ya tatu?
In the reign of God who was the third?
Lucifer.
Shetani. Sio Mungu Roho.
So not the Holy Spirit.
Mimi sijui kwa sasa. Tuendelee kwanza. Lakini ninachokitafuta ni next line inasema hivi.
His countenance, hapo ndino niko hapo sasa. His countenance, like those of other angels, was mild and expressive of happiness. Kwamba mtazamo wake kama wa malaika mengine ulikuwa unang'aa na kitu gani? Na kumelemeta kuonyesha nini? Furaha. Sawa sawa. Ukisoma kwenda chini na kuambia alikuwa anapendeza, lakini kuna mmoja aliyekuwa anapendeza zaidi.
Beautiful, but there was one that was more beautiful.
Nani huyo alikuwa?
Who was more beautiful?
Kristo.
Kristo.
Christ. Yeah.
Kwa hivyo swali ni hili.
A question comes.
Vita vilianza wapi kwenye makao ya mbinguni? Mbali na Mwenyezi Mungu ama karibu?
Where did the war begin in heaven?
Karibu.
Inahusu nani na nani?
Kristo.
Watoto wake.
The war was about
Si ni kweli?
Kanabili.
Ndiposa unaposoma kitabu cha Patriarchs and Prophets, manabii na
the book of Patriarchs and Prophets,
Wazee.
wafalme 35 mstari wa kwanza,
Wazee na manabii. Wazee na manabii.
kuna nukuu inasema hivi hapo: Sin originated with him who next to Christ.
1.
Kwamba dhambi ilianzishwa na yule aliyekuwa baada ya. Kwa hivyo dhambi ilianza baada ya mtu fulani aliyekuwa baada ya Kristo, si ndio?
Kristo.
Ni nani hapo?
The one who was after Christ.
Lucifer.
Bado hapo nawauliza swali, sio Mungu Roho?
Third in command.
La hasha, si ndivyo? Lakini pointi ni gani? Pointi ni hii kwamba vita mbinguni vilianza in the immediate presence of God.
The war in heaven
Yaani vilianza
in the presence of God.
machoni pa nani?
He said,
Mungu.
Mwenyezi Mungu. Sawa sawa.
yeah,
Jinsi ambavyo hadithi ambao tutaenda kuisoma hapo, wakati ambao vita vya kupindua serikali ya Daudi
just as we are reading about the war, the war that started to that they wanted the reign of David
vilivyoanza kwenye malango ya nani?
started from the outside.
Ya mfalme Daudi. Msomaji sasa simama, endelea kusoma.
They wanted to overtake the reign of his house.
Hiyo ulisoma kitabu cha 2 Samuel chapter 14 verse 25.
14. Yeah.
Sasa naomba kwa sababu ya muda tuende wa Samueli wa pili hiyo hiyo 15 mstari wa kwanza.
2 Samuel 15 verse 1
Soma mpaka mstari wa 4.
up to
Ikawa baada ya hayo Absalomu akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Tena Absalomu huondoka asubuhi na mapema
Sasa nataka kuanzia hapo msikize vizuri. Absalomu alikuwa anaondoka alfajiri na mapema.
na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalomu humwita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe huu mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Absalomu humwambia,
Sasa sikiza hilo. Naye Absalom umwambia mtu huyo.
then Absalom
tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza.
Komea pale ndugu, before tuendelee. Absalom alikuwa anakaa kwenye nini?
was at the of
Lango. Anangoja watu wanafanya kitu gani? Wanaingia.
when people and then he calls them and
Alafu anawaita njoo. Anawauliza mnatoka wapi?
he started
Shida yako ni gani? Alafu anamalizia anawaambia nini?
and he finished by telling
Unajua hii kesi yako ni nzuri, lakini katika ufalme huu huyu mfalme hajachagua mtu kwa kitu gani kulishughulikia. Absalom anampaka babake nini?
Matope.
Matope. Matope gani?
Absalom smeared mud on his
Kwamba babake sio mwenye nini?
Haki.
Haki. Sawa. Aya, soma mstari wa 4 na 6 umalizie ukae. Hadi 6.
Tena Absalomu husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu nimpatie haki yake.
Kwa hivyo anasema sasa baba sio mwenye haki, hajashughulikia mambo yetu. Sasa heli mimi ningefanya kitu gani? Ningeyashughulikia, nipewe nini? Hiyo nafasi, niwatendee nini? Haki.
Absalom was trying to portray that he was able to do what his father couldn't by taking care of people's cases.
Swali, je, ni kweli kwamba Daudi hakuwa anashughulikia Waisraeli kuwapatia haki?
Is it true that David was not doing
Hapana.
No.
as perceived?
By Absalom.
Absalom akamuwasilisha visivyo babake.
No. Absalom misrepresented his dad.
Matokeo ya hiyo ilikuwa gani?
The result?
5 na 6.
The result.
Tena ikawa hapo alipokaribia mtu yeyote kumsujudia, kunyoosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Hivyo ndivyo Absalom alivyowatendea Israeli wote
Haya, sikiza kuanzia hapo akimalizia.
waliomwendea mfalme ili wapate hukumu. Na hivyo Absalom akawadanganya watu wa Israeli.
Kwa hivyo Absalom alitumia njia ya udanganyifu kuwadanganya nani?
Absalom
Unaposoma Kizungu haisemi udanganyifu. Kizungu inasema kitu tofauti. Kizungu inasema kwamba so Absalom stole the hearts of the men of Israel. Alifanya nini?
Aliiba nyoyo zao
Aliiba nyoyo za nini?
za wana wa Israeli.
Kupitia nini? Swali langu.
Udanganyifu.
lies.
Udanganyifu. Udanganyifu aina gani?
Which lies did he use?
Same as Satan.
Wa kupaka matope babake.
Baba yake.
By
Character.
Hapo zamani za kale palikuwa na vita wapi?
his character, yeah. By injuring his character.
Mbinguni.
Huyu tunayemuita shetani aliiba nyoyo za malaika kwa kupaka matope
Mungu.
The devil, Lucifer also smeared
tabia ya babake. Swali, alipaka matope waziwazi?
the character of
No. Ukisoma hicho hadithi, hiyo kitabu ambayo umeisoma, Absalom alituma, kwa kizungu inaita spies,
no, in
Under darkness.
Absalom sent spies.
akaendelea kupanda mbegu ya nini?
Absalom
Chuki.
Ya udanganyifu.
continued
Mwishowe Waisraeli wakimwangalia Daudi hawamwangalii katika picha ile ile ya Daudi yule mmoja waliyemwimbia Daudi amemcheza ngoma yule.
to plant seeds of about his dad. And when David look at him now, they looked at him from
Wanamwangalia katika macho ya nani?
Absalom.
Absalom.
Absalom's eyes, through Absalom's.
And a third of the angels were cast down.
The third of angels were cast down. That's the same way.
Unanielewa? Namalizia hapo. Kitabu cha mwisho ni Faith That I Live By, FLB.
The last book,
Oh, FLB.
Inasema hivi: Satan had sought to prove that God was unjust. Kwamba shetani alikuwa anataka kuonyesha kwamba Mungu ni nini?
Si mwenye haki.
Na Absalom alifanya nini? Babake. Vivyo hivyo. Tafadhali nukuu ya mwisho 1SP 18 paragraph 2, hiyo ndio ya mwisho. 1SP 18 paragraph 2, yani Spirit of Prophecy volume 1 page 18 paragraph 2 inasema hivi: concealing his purposes, kwa kuficha kusudi lake, Satan assembled angelic host.
Kusudi lake.
Kwa hivyo shetani naye mbinguni alificha kusudi lake, akawaita nini?
Malaika.
Jeshi la malaika. Absalom huyo au siye?
Ndiye.
He introduced his subject, akaleta
the devil concealed his character, his thought, but
Somo lake.
somo lake, which was himself, ambao alikuwa nani?
he ended with the third.
Ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Sasa sikiza napomalizia. As one aggrieved, kama yule mmoja ambaye anayeugua kwenye moyo, he related the preference of God he had given Jesus to the neglect of himself.
Himself as one.
Akaanza kuwaambia jinsi ambavyo Baba amemuinua Kristo, akafanya kitu gani? Ukisoma nukuu hiyo inamaanisha kwamba shetani alipofanya hivyo akaiba nyoyo za malaika, wakaanza kumhurumia. That is the beginning of the great controversy. Naomba nikomee hapo kwa sasa, tutaendelea na sehemu hiyo baadaye, na Mwenyezi Mungu awabariki.
The devil stole the hearts of and paid teaching.